Sijaweka mchango. Yaani watu wanakuja, watakula, watakunywa. By the way, mi ni rich aunt, you know? Yaani ni birthday ya Sophy Juakali. Na wengi ambao wananifahamu wanajua kwamba mimi niko lele lele. Yaani sina mbambamba. So nimealika mastaa wenzangu ambao wana hadhi kama yangu. Sijaweka wanuka mikojo. Sijui unanielewa? So yoyote ambayo nimemuinvite kwenye birthday yangu ni mtu ambaye anajielewa. Umeona sijakualika kwenye birthday yangu, wewe sio level zangu.
Sasa ambao umewalika kwa mfano ikatokea hawajaja, labda wakakudisappoint na vitu kama hivyo.
Watakuja. Mimi ni Sophy, watakuja. Habari zenu, kwa majina naitwa Asfa Omari, wengi mnanifahamu kama Sophy. Niko hapa kuomba radhi mashabiki zangu na Watanzania wenzangu. Jana ilikuwa ni birthday yangu na nilifanya interview kadhaa, na kama mnavyojua mtu ikiwa birthday yake kuna namna mtu anafurahia, lakini mimi jana kabla ya kwenda kwenye interview nilikuwa nimekunywa kidogo, nilikuwa nimelewa. Kwa hiyo nilienda kwenye interview nikiwa tayari nimelewa. Kwa hiyo nikaongea vitu ambavyo sio vizuri. Kwa mfano nilisema kwamba mimi natembea na mume wa mtu na amenivalisha pete. Naomba nikiri kwenu Watanzania wenzangu na mashabiki zangu kwamba mimi sitembei na mume wa mtu. Mimi niko single, sijavalishwa pete ya ndoa, hii ni pete yangu tu. Ya pili nilisema vinuka mkojo siwezi kualika kwenye birthday yangu. Ninaomba radhi sana, ninaomba mnisamee, nimekosa. Bila nyie mashabiki zangu mimi siwezi kuwa Sofia. Niombe radhi management yangu Lamata Village pamoja na familia yangu kwa pamoja. Nimeidhalilisha kampuni na nimejidhalilisha mwenyewe. Ninaomba msamaha na kili kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu kwamba hamtaona nafanya interview tofauti mbaya kama ile, na ikiwezekana hata media ambazo nimefanya hizo interview ningeomba mzifute, kwa sababu mimi pia ni mama, vitu vinaishi. Naomba radhi, naomba mnisamee, nimewakosea Watanzania, nimewakosea mashabiki zangu. Naomba radhi, ninakiri nimekosa. Asanteni.